Hiyo barua aliyoandika Afande Sele inasema hivi: kwanza, nakumbuka vizuri sana mwaka 2006, yani miaka miwili tu baada ya mimi kushinda taji la ufalme wa Ramsi Tanzania na kukabidhiwa gari maridadi sana ya zawadi aina ya Toyota Serena yenye milango ya kubinuka kama mabawa ya ndege anayejiandaa kuruka. Jumamosi moja kati ya mwaka ule, nikiwa kwenye ubora wangu wa hali ya juu na ushawishi mkuu kuliko msanii yote Tanzania, nilialikwa kutumbuiza Tabata kwenye ukumbi wa Dar West uliokuwa maarufu sana nyakati zile. Lakini wakati nikiwa backstage, sijapanda jukwani huku usiku ulikuwa umetamalaki, yani usiku wa manane au usiku wa manane kama wengine tulivyozoea kusema, ingawa tunakosea. Nikashangaa nashikwa begani na mtu aliyekuwa nyuma yangu, ambapo kulikuwa na watu wengi. Nilipogeuka niliangalia ni nani aliyenishika bega. Hamadi, nikamwona Lulu Michael aliyekuwa bado ni binti mdogo sana, ingawa tayari alikuwa na umaarufu si haba, labda ni kwa sababu ya hayo maagizo yao ambao baadaye wakaita filamu au Bongo Movie. Nilipomwona akaniamkia kwa bashasha, na mimi nikaitikia huku sura yangu nikikunja na ukiwa na ugofya. Kisha nikamuuliza kwa ukali kidogo, ni kwa nini yupo pale ukumbini katika muda ule ambao kwa umri wake haupasi kuwepo? Lulu hakuwa na majibu ya maana, na hapo hapo nikamtoa nje ya ukumbi na kisha nikamtuma dereva wangu, wakati ule alikuwa homeboy wangu Ephraim Nguzo aka Badikadi, amrudishe nyumbani kwao haraka na hakikishi mamake anampokea. Baada alifanya hivyo kiroho safi, akarejea ukumbini na akaniambia kuwa alitimiza yote aliyomwagiza, ukizingatia na yeye Badi tayari alikuwa na familia, hivyo alikuwa anajua uchungu wa mwana. Lakini miezi michache baadaye nikaja kupigwa na butwaa baada ya kusikia kuwa eti kale kabinti Lulu kumbe tayari kalikuwa na ukaribu usio wa kawaida na baadhi ya hao mastaa mabadhazi wa Bongo Movie wasio na utu wala aibu. Niliumia sana moyoni nikiwa kama mzazi wa mtoto wa kike ninayempenda sana na kutamani kumwona akitimiza ndoto zake muhimu kwenye maisha yake kama kupata elimu kwa wakati mwafaka. Lakini niliumia zaidi baada ya matatizo yaliyowapata Lulu kupitia Kanumba, na kwa hakika sikuwa miongoni mwa waliohuzunika wala kushiriki kivyovyote ule msiba wa Kanumba, ingawa wakati wote wa pilikapilika za msiba ule mimi nilikuwa Dar tena pale pale. Baada ya kuandika posti ile ya kwanza, hakuishia hapo tu kuandika ile posti ya kwanza, aliweza tena kuandika posti nyingine, na naomba ninukuu jinsi alivyoandika. Ya pili, nilikuwa Dar tena pale pale Sinza msiba ulipokuwepo. Sikutaka kuvaa joho la unafiki kama ilivyo Tanzania wengine. Kwangu hata sasa Kanumba ni mtu mbaya na alifanya kitendo kibaya kabisa dhidi ya binti mdogo aliyepaswa kumsaidia kufikisha malengo yake na sio kumtamani kwa sababu ya umaarufu wake. Leo Kanumba amepumzika na anapambana na Mola wake. Kwa siku wote wawili wabarikiwe kwa kutufundisha tuliobaki ili tuchague njia sahihi ya kupita dunia. Gunia ndio ameweza kumalizika kwa kusema hivyo.
Baada ya kuandika posti hiyo, haikuishia hapo tu. Msanii mwenzake ambaye ni Mrisho Mpoto aliweza tena kumjibu katika ukurasa wake wa Instagram na alisema hivi, na nukuu:
Kakangu Afande Sele, mfalme wa maandishi, wewe ni kakaangu na ni mwandishi ambaye sijawahi kuacha kuheshimu maandishi yako. Leo nina mambo kadhaa kidogo kwako kakaangu. Nimesoma maandishi yako kwenye ukurasa wako zaidi ya mara 30 huku nikiyarudia rudia mara kadhaa. Ningependa kujua vitu vichache kabla ya hoja yangu ya msingi kuiweka mezani. Ile barua uliyomwandikia marehemu Kanumba ulitaka imfikie? Au ulitaka wanaokwenda nyuma yake wamfikishie? Ulitaka waliopo wajifunze kupitia wakala wako? Mbona nimepata kusikia marehemu huwa halaumiwi kwa kuwa hana uwezo kujitetea. Umesema ulikuwepo Sinza wakati wa msiba, hukutaka kusogea wala kuzika kwa kuwa umesema wewe sio mnafiki kama Watanzania waliokwenda kuzika. Ikiwa Watu wote wangekataa ile maiti. Nini hasa lengo la movie za kibongo? Kuziita maigizo yanayowekwa kwenye kanda. Una ugomvi na Bongo Movie au uliandika ukiwa kwenye jaziba kidogo? Mimi ndugu yako Mrisho Mpoto. Aliweza kumalizia kwa kusema hivyo. So kama bado huja subscribe account yangu, unaweza vile vile kusubscribe uweze kupata matukio mengi ya kibongo na sehemu nyingine zote. So asanteni sana kwa kusikiliza, nawapenda sana.